Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Ijumaa Kuu tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2019. Tafakari ya neno hili la Mungu inaongozwa na masimulizi ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kama yalivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 19 na aya ya 42. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Katika tafakari yetu, wazo kuu litakuwa kuinuliwa juu katika mateso. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku ya Ijumaa Kuu ambapo kanisa zima duniani lipo kimya likiadhimisha fumbo kuu la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kifo cha msalaba, kifo cha aibu kwa ajili ya wokovu wetu. Tangu jana jioni Alhamisi mpaka Jumapili ya Pasaka, Mama Kanisa anaadhimisha mafumbo makuu ya ukombozi wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ibada yetu ya leo ina sehemu kuu tatu. Ibada ya neno ambayo itamalizika kwa maombezi kwa wote. Sehemu ya pili ni kuabudu mti wa msalaba ambao ni wokovu wa dunia, na sehemu ya tatu ni ibada ya komunyo. Wapendwa taifa la Mungu, na waombeni wote tulete mbele yetu picha ya Yesu akiwa ametundikwa pale msalabani pamoja na wanyang'anyi wale wawili. Pale yanaendelea mazungumzo. Mnyang'anyi mmoja anamwambia Yesu kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, basi utuokoe sisi na wewe pia. Maana yake anaomba wateremke pale msalabani. Wapendwa taifa la Mungu, mnyang'anyi mwingine anasema, "Ah, Bwana, sisi ni halali yetu kuteswa, lakini huyu anateswa bila kosa." Halafu anasema, "Bwana wangu, unikumbuke kwenye utawala wako." Bwana Yesu anamwambia, hakika leo hii utakuwa nami peponi. Ndugu zangu, haya ni mazungumzo yaliyoendelea wakiwa wametundikwa juu msalabani. Pengine kwa mwizi huyu maneno haya au sala hii ilikuwa ndoo ya kwanza kwake tangu kuzaliwa, na huenda pia ilikuwa ndoo ya mwisho kabla ya kifo chake. Mwizi huyu alibisha hodi mara moja, akaomba mara moja, akatafuta mara moja na akapata yote. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 7. Sisi katika maisha yetu ni mara ngapi tunapata nafasi ya kuzungumza na Yesu na hatutoi maombi ya kueleweka? Je, sala zetu mbele ya Yesu ni za moja kwa moja au za kuzunguka zunguka na zisizo na ukweli na faida kwa jamii? Je, tunaomba nini kwa Yesu? Je, ni magari au cheo au nyumba, utajiri, heshima au madaraka? Wapendwa taifa la Mungu, na sisi mara nyingi tunainuliwa juu katika maisha yetu pale tunapokumbwa na mateso mbalimbali tena mengi. Mfano, wapo baadhi yetu hapa ambao ni wagonjwa, wapo walioachwa na waume zao au wake zao, wapo wajane, wapo wanaotaka watoto lakini hawapati na kadhalika. Haya yote ni mateso. Na katika mateso haya tunainuliwa juu. Je, tunafanya mazungumzo gani na Bwana Yesu?
Tunatamani muujiza utokee na kuondoa kabisa mateso yetu. Huu ni mwonyo finyu wa mateso. Kwa sisi tunaomfahamu Yesu, tunapokuwa na mateso, tumwambie tu kwamba mimi ni mkosefu. Una ujumbe gani Mungu wangu katika mateso haya? Ndugu zangu, tunapoinuliwa juu katika mateso, tunahitaji ukimya mtakatifu, yaani sacred silence. Yesu wakati wa mateso yake alitunza ukimya, yaani hakupiga kelele, bali alimwacha Mungu Roho Mtakatifu afanye kazi yake, atimilize kile ambacho Mungu alikipanga, yaani ukombozi wa mwanadamu kupitia mateso ya mwana pekee Yesu Kristo. Na sisi katika maisha yetu tusiwe watu wa makelele, kulipiza kisasi, kulalamika na kumlaani Mungu kwa mateso, shida, matatizo, magonjwa na changamoto mbalimbali za maisha. Bali tumuache Mungu Roho Mtakatifu afanye kazi yake ndani yetu, yaani atimilize kile ambacho Mungu alikianzisha ndani mwetu. Ni katika ukimya tunaongea na Mungu. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo anateseka, alitunza ukimya huku akiongea na Mungu Baba yake. Maongezi yao yalikuwa ni sala ya kuwaombea watesaji wake, msamaha kwa Mungu Baba yake. Sala hiyo ya ukimya ilikuwa na maongezi yafuatayo: Baba, uwasamehe maana hawajui watendalo. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunapofanya tafakari hii nzito ya mateso ya Yesu, ni nafasi ya kujiuliza ni kwa namna gani tunaongeza mateso ya Kristo. Ni namna gani tunakuwa chanzo cha mateso kwa wengine katika familia na jumuiya zetu? Mara ngapi tumewasaliti wenzetu wakapata mateso? Tunakumbushwa kuwa kubeba misalaba yetu ya maisha kwa upole na uvumilivu wote bila manunguniko yoyote. Yesu aliye Mungu alipata mateso, wewe na mimi iweje tusiteseke? Wapendwa taifa la Mungu, leo tunaabudu wokovu na si sanamu kama wengine wanavyotushutumu. Kwa hiyo tunaalikwa kuja kumwabudu Yesu Kristo aliye wokovu wetu juu ya msalaba. Wapendwa, leo hii sisi hatuji kuiabudu sanamu wala picha yoyote ile, isipokuwa anayeabudiwa leo hii ni wokovu ambaye ni Yesu Kristo msalabani. Siku ya Ijumaa Kuu haiabudiwi sanamu yoyote ile, labda tuseme kwamba tunatumia lugha ya mkato tukikusudia kusema kitu kizito, yaani kwamba tunamwabudu Yesu Kristo ambaye maana yake, yaani ya jina lake ni wokovu. Wapendwa, kinachoabudiwa leo kitatangazwa kwenye mwito unaotolewa dakika chache kabla ya ibada yenyewe. Mwito unaotolewa na kurudiwa mara tatu ni wa kualika kujongea mbele kwenye msalaba na kumwabudu wokovu. Mwito huo unasema hivi: huu ndiyo mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Waamini huitikia, njoni, njoni, njoni tuuabudu. Kwa mwito huo tujiulize, hiyo herufi U iliyomo kwenye neno tuuabudu inamrejea nani? Au inarejea kwenye nini? Ni kuabudu wokovu. Kumbe hiyo herufi U iliyomo kwenye neno tuuabudu inamrejea Yesu Kristo Bwana wetu, na wala hairejei kwenye mti. Ndipo mwito njoni tuuabudu ni mwito wa kwenda kuabudu wokovu. Ndugu zangu, kumbe kuabudu wokovu ni kumwabudu Yesu, na kumwabudu Yesu siyo kosa, kwani yeye ni Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, na ni Mungu pekee wa kuabudiwa. Hiki ndicho kinachofanyika leo, ambapo watu wenye imani thabiti na macho ya roho Watamwona hapa kwenye msalaba wokovu ambaye ndiye Yesu, na huyo ndiye tutakayemwinamia na kumbusu sana kama shukrani ya kutuokoa. Tumwombe Mungu atupe neema ya kupokea mateso katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imetolewa na mimi Frateri Obadia Tembelea kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, mwaka wa 4 wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.